Karibu tena darasani. Leo tunasuka MAJONGOO. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Anisuka ni mwanafunzi wetu, kama ambavyo unaona muonekano wetu wa nywele ambapo baada ilipokamilika ilikuwa kama hivyo. So let us go to the point. Jambo la kwanza, utakata tu mistari ambayo itaelekea upande wa nyuma kama ambavyo nitakuonyesha hapo katika screen yako. Baada ya kukata mistari sasa utagawa vifungu vifungu. Mfano unasuka mabutu matano, basi utagawa nywele yako mara tano. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Baada hapo tutakwenda kuanza kusuka nywele yetu ya jongoo. Kama una swali niandike katika sehemu ya comment. Kama una chochote naomba usiondoke bila kuniachia sehemu ya comment. Kama kuna nywele unatamani kujifunza pia naomba uniachie katika sehemu ya comment, kwa sababu watu wengi sana waliniambia tunaomba tuone MAJONGOO muonekano wa mwisho inakuaje. Nami nitakwenda kuonyesha leo kwa uzuri kabisa. Nikukumbusha anayesuka ni mwanafunzi. Jambo la kwanza sasa utaenda kuchukua rasta yako na kuanza kusuka upande wa mbele kama ambavyo nitakuelekeza hapa. So stay tuned. Let us go. Jambo la kwanza utachukua nywele yako na kuishikisha upande wa chini kabisa kama hivi ambavyo unaona. Yes, utaibana vizuri na kuanza kuisokota kuelekea upande wa juu. Na unaposokota usisokote umbali mrefu sana, utasokota kidogo tu kisha utaunganisha na ile nywele ya upande wa pili. Na kukumbusha mara ya kwanza tuligawa vifungu vifungu nywele yetu. Kwa hiyo tutakwenda sasa kuunganishia pale. Utasokota urefu kiasi tu. Usisokote ndefu sana kwa sababu MAJONGOO yatakunjika, yatakuwa na muonekano mbaya. Yes, kwa baada ya kusokota kidogo kama hivi, urefu kama huu hapa unatosha. Utasokota kidogo. Kwa baada hapo sasa utaikunja nywele yako kisha utaibananisha nywele ya kwanza na nywele ya pili. Kama unataka nywele yako iongezeke basi unaweza kuongezea rasta au ukatumia nywele ile ile ya mwanzo kusokotea. Utashikisha nywele yako kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Kwa hiyo it's better kwa umeshagawa mafungu mafungu, pia haitakusumbua. Kwa hapa katikati hapa unaweza kuongezea rasta au ukasukia nywele ile ile ambayo umeitumia mwanzoni. Tunasokota kama tulivyosokota upande wa kwanza. Utasokota urefu kiasi kama ambavyo tulitumia upande wa kwanza kusokota, kisha utabananisha nywele ya pili na nywele ya tatu. Hivyo hivyo utafanya nywele ya tatu na nywele ya nne, nywele ya tano na nywele ya nne na nywele ya tano. Ni rahisi sana sana. Kwa hiyo baada sasa ya kubananisha nywele zetu au kusuka nywele zetu, nikwambie kwamba usukaji huu ndio ambao tutautumia kusuka kichwa kizima. Upande wa nyuma tutasokota njia mbili tu. Kawaida nimeshawahi kufundisha nywele za sangita, jinsi ya kusokota nywele za njia mbili kwa ufasaha zaidi. Kwa unaweza ukaendelea kutembelea video zetu ili upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Aliyesuka ni mwanafunzi. Naomba nikwambie kwamba wanafunzi wetu wako vizuri sana. Tupo Tegeta Azania, tunafundisha kusuka nywele zote. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Naomba nikwambie kwamba mafunzo yetu ni ya uhakika na watu wengi sana wananufaika na mafunzo ambayo tunayatoa. Na unaposoma kwetu ajira ni uhakika kwa 100%. Vile vile kwa wale ambao mnahitaji wafanyakazi, basi naomba tukutane mwezi wa 11. Tutakuwa tuna wanafunzi wa kutosha walioiva kabisa. Yes. Lakini pia usikose kunifollow Instagram ni Farida Makeup Artist, na pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Umeona jinsi ya kuongeza rasta? Pale pale katikati utaongezea rasta yako hapo. Ya taendelea kusuka nywele yetu mpaka kule upande wa mwisho. Yeah. Baada ya hapo sasa kukamilisha nywele yako utaenda kuichoma. Unaweza ukachoma kwa kutumia tu moto kawaida, I mean kiberiti. Baada ya hapo unaweza au ukatumia tu blow dry ukapasha nywele yako na zikalala hizo ambazo zimeinuka inuka. Baada ya hapo naomba nikuonyeshe ule ambao utakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Upande wa nyuma inaonekana hivi, upande wa pembeni hivi, lakini pia upande wa karibia na mbele unaonekana kama hivi. I hope umeenjoy the video na kwambia usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment. Niseme asante kwa kuangalia na kwaherini. Bye bye.